Sana. Yaani Aucho sasa hivi ni kwanza kana na miaka 17. Anarudi, yani anarudi chini, yes, Aucho anarudi chini.
Au bwana.
Ni kama 17 yani unaweza kumchukua sasa hivi kwenye kikosi cha under 17 na 20.
Cha under 17.
Aucho anaenda lazima vizuri kabisa. Kwa sababu angalia pasi aliyompigia Aziz Ki kwenda kwa Aucho, alafu Aucho alivyo sprint kufuata ile mpira. Aucho jua pale hajakimbia tu kama duma. Amekimbia kwa timing kwamba anakimbia huku na delay na Azizi afike, alafu nikifika ni turn niweke kwenye njia Azizi afunge. Sasa umeona ule utulivu wa Azizi ule ndio utulivu ambao kila siku Mobeto ana enjoy ule. Tap!
Bwana we.
Alafu unamtazama hivi.
Ha? Kwa tayari kashakuwa na mchango wake Mobeto.
Ule utulivu wa lile goli la Azizi. Mobeto ashaanza kuwa na mchango ule tap.
Eh.
Azizi akatulia pap akamgeukia kipa. Ndio pale sasa Azizi anapotoka pap afu anamtazama Mobeto. Si hamkuona mpira umeenda kwenye tobo?
Wanayanga jana wanasema ile
Hamkuona mpira Azizi kaupenyeza kwenye tobo?
kwa hiyo ndo kazi kwa Mobeto.
Utulivu huo.
Wanayanga jana wanasema ile goli la Azizi linaitwa Mobeto niache, yani kwamba tayari ameanza ku
Unatulia pap. Acheni husda, acheni husda, msiingilie mahusiano ya watu. Acheni, acheni kwa nini?
eh?
Acha watu wa enjoy maisha bana. Alafu watu wengi wanaopiga piga hizo kelele hizo wenyewe wanamtamani Mobeto. Acheni watu wa enjoy bwana. Mtu anaishi pazuri, acheni aishi pazuri. Alikuwa anapitia kipindi kigumu tu hapa ambacho anapitia mchezaji wote. Sasa hizi acha Azizi Ali maisha. Acheni ya enjoy maisha yake. Football haihitaji muda wote kama roboti tu. Fika muda wa kuenjoy, enjoy maisha. Fika muda wa kazi, fanya kazi. Kwa hiyo jana ule utulivu ule, mimi ukiniuliza ni utulivu ambao Azizi huwa anakuwa nao wakati anatoka bafuni afu anamtazama Mobeto. Pap! Unatulia hivi.
Eh?
Ah, sema.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Na nyinyi mmewaza kama mimi eh?
Wewe unauza nini?
Sasa chuma cha tatu. Ule Mzanzibari, nafikiri watu wengi hawajaona Mzanzibari yule Mudathir.
Mm.
Piga pressing moja ya kiume akampokonya mtu mpira mbele ya refa. Pap! Ngoma ikaenda kwa Prince Dube. Kama anataka kuingia mwenyewe, kama anashuta, afu mtoto ana hatari sana Dube.
Dube?
Kama anakimbia kushoto, kama anakimbia kulia. Yule bei kama akawa na mawenge hivi, afu akaitia kwa Mzize hapo. Sasa Mzize aliopewa ile finishing ile kwa watoto wenyewe hamkuzaliwa bado. Kipindi hicho 2002 World Cup.
Mm.
2002 World Cup hiyo ilikuwa inachezwa Japan nafikiri na Korea hiyo. Delima ndo anamaliza maliza Delima akafuatilieni magoli ya Delima ndo kama lile goli alilofunga Mzize la tatu lile.
Na
Mm.
Yani tap, afu ule mpira wajua hakupiga shuti. Yani ameupiga Mu ulipiga ile picha eh? Mu yuko wapi sijui ana ile picha.
Misho nataka uangalie tena marudio.
Mu ana picha lile goli ambalo ule mpira umepigwa sio shuti, sio dochi, yani ameupiga pembeni hapa. Afu ule mpira kama unataka kutoka nje hivi ukabadilisha direction ukaenda wavuni. Ile ni finishing ya viwango vya juu mno ndugu zangu. Haipatikani kirahisi rahisi.
vitu vya Delima hivyo.
Sasa vitu vya Delima vile kavifanya pale Clement Mzize.
Je.
Kwa hiyo yale magoli mawili ya Mzize jana ndio yametufanya sisi kama wanayanga leo tuje hapa kwenye biashara yake na tununue kila ambacho kinauzwa hapa.
Mm.
Ninapozungumza na wewe wanayanga wengi, wengine washaanza kufika hapa na waona, na wengi wanakuja hapa, viongozi wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya shopping.
Mm.
Nimemwambia jana Clement aongeze mzigo, unaona hadi mbuzi wamekuja sasa. Aongeze mzigo kuhakikisha leo tunamsupport kijana wetu, kwa sababu jana hakupata nafasi ya kupata kile kibegi cha maokoto.
Ndio.
Kwa hiyo leo wanayanga wanakuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa kazi nzuri ambayo ameifanya jana ya yale magoli ya uhakika kabisa ndugu yangu.
Mm. Kwa duka litaisha hili leo.
Hili duka leo litaisha lote na kuhakikishia.
Mm.
Lote litakamalizika. Ehe, umeona hii?
Eh, bwana eh.
Umeona hii? Hii ndio nilichokuwa nakwambia.
Hapa ndo Mzize alikuwa
Angalia, angalia ukitaka kujua mtoto. Ndio maana wale Wydad hawatulii.
Wydad hao.
Kila siku bilioni 4, bilioni 5, huyu anauzwa bilioni 20. Clement Mzize anauzwa 20 bilioni.
Clement Mzize.
Tulikuwa tunafanya tu si, tunatamka public. Clement Mzize anauzwa bilioni 20.
Kwa hiyo anayehitaji huduma yake afike mezani.
Alete bilioni 20. Sasa kama una hela, una kitu cha thamani kinachofanana na bilioni 20 pia njoo unacho.
Mm.
Inawezekana mtu una hela ya pamoja ila unamiliki kitu chenye thamani ya bilioni 20, tuletee pia chochote.
Kama kipi? Mchezaji ama
Wakaenda kajengo.
Yani mtu kama una jengo lako, una timu yako ina thamani ya bilioni 20, tuletee hiyo timu, tutaigeuza
Ste?
Mm.
iwe hata Yanga veterani.
Timu tena.
Ehe, tukupe Clement Mzize, thamani yake ni bilioni 20. Toa loki hapo.
Hiyo bajeti ya watu bwana Ali bwana.
Bilioni 20. Kama mnazungumza Kiarabu kawaambieni Wydad. Yanga hawataki mchongo wa kumuuza Mzize kwa tarakimu zisizokuwa Nyingi, yani titi bilioni 1, 2, tamka bilioni 20 na haipungui hata 100. Hela ya kula watalipa wao, ya nauli wanalipa wao. Na Mzize akienda kule haendi mwenyewe Morocco, kama wakitoa hela lazima apatikane mtu wa kumsindikiza, familia yake na viongozi, twende.
Bodyguard.
Kwa hiyo gharama pia, na sisi hatupani ndege ya umma, watafutie ndege yetu, tutampeleka wenyewe Mzize pale. Watoe shilingi ngapi?
Bilioni
Bilioni 20 ndo thamani ya Clement Mzize. Na wawahi.
Eh.
Wawahi. Akienda kuwakanda Waarabu tutapandisha. Kwa hiyo wawahi, yani anayetaka Mzize awahi sasa hivi dirisha dogo hili bilioni 20.
Hiyo timu.
Akichelewa hapa ndani tumesema kama mtu hana hela atafute kitu cha thamani ya bilioni 20 ambacho yuko nacho atuletee.
Hata za hapa ndani.
Sisi tutampa Clement Mzize. Kwa hiyo kama una nyumba yako unaweka ina thamani ya bilioni 20 njoo. Kama unamiliki timu ina thamani ya bilioni 20 pia njoo. Tutakuuzia Clement Mzize. Thamani yake ni 20 billion sasa hivi.
Mwenyekiti, ulitangaza mapema gusa achia Twende.
Lete kwanza, umeona kwanza? Hapa hajapiga shuti hapa. Kwa watu waliocheza mpira watafahamu hii technique ya Mzize hapa. Hii ni top technique, hii top finishing ambayo Mzize kaifanya huwezi kuiona kirahisi rahisi kwa mastreka wavunja kuni. Top finish. Umeona hii? Mpira ameupalaza, yani kipa unajua anapiga shuti mpira akaupalaza hivi. Kidogo pap. Lakini ana power kwa ule mpira kipa akapishana nao ule mpira kwa huyu bwana anajua sana mpira huyu mtoto.
Ah, bwana.
Alafu ujue ndio maana nakwambia yani uzuri ukimsifia Mzize hamna hata mtu wa kuinua mdomo.
Tunahitaji hiyo sasa.
Tumemlea wenyewe, tumemtoa Iringa wenyewe, tumemlea wenyewe, kala chakula chetu, kalala kwetu, kanywa maji yetu, sasa hivi kijana wetu. Yaani tunatamba naye. Unajua kuna player ukitamba naye anaweza kibuka mtu kwa sisi wa kwetu. Huyu Yanga tuna asili naye. Kacheza kaunda pale, kacheza pale kakua kuwa, yani tumehangaika naye mpaka amefika hapa. Alafu atokee mtu aseme Yanga haijali soka la vijana. Tumemlea Mzize kutoka Iringa mpaka hapa amefika sasa hivi na tumempa nafasi. Unajua kuwa na mchezaji kijana alafu ukampa nafasi. Kwa mfano Mzize msimu wake wa kwanza Yanga ilimfanya Mzize akacheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Si jambo jepesi hilo. Mchezaji kijana mkampa nafasi ya kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake tuna viongozi ambao wanaweza kusupport vijana. Nitumie fursa hii kuambia wachezaji vijana, kama una ndoto za kufika mbali kimpira, njoo Yanga. Mtazame Mzize kama role model. Achilia mambo yote, tazama maisha yako. Njoo Yanga ukuze kipaji chako, upate nafasi. Usiende timu nyingine ukakosa hata kioo cha kukitazama. Maana mchezaji kijana timu nyingine unakwenda hata role model wako hapa ucheze kama nani, unaona mazinga umbwe tu mazingzongo mengi. Njoo Yanga vijana, mfikie ndoto zenu. Leo hii Mzize kafika thamani ya bilioni 20 kwa sababu ya investment ambayo Yanga imefanya. Na investment, ndugu zangu waandishi wa habari, tunazungumza hapa ni investment ya kuleta technical staff wazuri, kuhakikisha Mzize analipwa vizuri na kuhakikisha pia anapata walimu wazuri wa kumfundisha, ndio mchezaji ana develop. Sasa huwezi kuwa wewe unasajiliwa kwenye timu alafu timu moja unacheza na Mkwala.
Eh, bwana we.
How will you develop ukiwa unacheza na Kitale?
Kitale.
Una develop vipi? Unakuja Yanga kijana mdogo, unakutana na Pacome Zouzoua, unakutana na Maxi Mpia Nzengeli, unakutana na Stephane Aziz Ki, unakutana na Musonda, unakutana na Dube, unakutana na watu tofauti tofauti wenye uwezo. Kwa hiyo kama kijana unakutana na watu hao, ukatrain nao lazima ukue. Lakini ukikutana na Kitale, what next?
Kwa hiyo wao hawana pa kujifunza.
Hiyo ni Mario alivyoimba pale.
Alisemaje?
Nani ana namba yako mzungu tumpigie. Kuna mtu ana kipaji ndo Kitale sasa alikuwa anaimba pale. Cha kuchekesha.
Anachekesha.
Wenyewe wanajua sasa hivi, yani Kitale akiwa anaingia wanajiandaa na mbavu zao.
Wao kuniambia hata Chasambi naye ruksa.
Baada ya mchezo jana Wakongomani wamelalamika baada ya mchezo kumalizia kwamba walifanyiwa vurugu na Labda sio kama swala hilo
Nyie waandishi wa habari mlikuwepo jana uwanjani. Mliona vurugu ndugu zanguni?